Mambo kidogo tu kuhusu maombi. Nina imani kwamba hapa sisi watumishi hapa, si ndio?
Oh yes.
Kila mtu hapa anaona ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
So hili somo linatufaa leo. Hosea 12, Hosea inafika kama 12.
Ndio.
Okay. So hili ni somo muhimu sana kwetu sisi, na niseme kwamba umefanya vizuri kukuja mahali hapa leo.
Amen.
Na somo hili limepepa sana mambo ya msingi ambayo inaenda kutusaidia kuhusu maombi. Haleluya.
Hallelujah.
Bila nimetangulia kusema kwamba sisi wote ni watumishi na litatufaa. Inasemaje Hosea?
Inasema
Hosea 12:4.
Hosea 12:4 inasema, naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika akashinda, alilia na kumsihi, alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko.
Naam. Haleluya.
Hallelujah.
Alilia
Amen.
alilia na kumsii. Haleluya.
Amen.
Alilia na kumsii. Alilia na kumsii. Niseme kwamba nianze kwa kusema kwamba watu wengi wako na shauku sana ya kumtumikia Mungu, lakini hawajui msingi wa kumtumikia Mungu. Watu wengi wako na shauku sana ya kumtumikia Mungu. Watu wengi wako na shauku sana ya kumtumikia Mungu, lakini hawajui msingi wa kumtumikia Mungu. Ukweli ukija utakuta watu wengi wana shauku sana ya kumtumikia Mungu, lakini hawajui msingi. Hawajui msingi wa kumtumikia Mungu. Watu wengi wako na shauku sana ya kumtumikia Mungu, lakini hawajui msingi wa kumtumikia Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wana nini?
Shauku.
Shauku ya kumtumikia Mungu. Kuna sehemu ambapo Mungu anataka sisi zote tuweze kuona ili tuweze kumtumikia. Kuna sehemu ama kuna mahali ambapo Mungu anataka sisi zote tuweze kuona ili tuweze kumtumikia. Kuna mahali Mungu anataka sisi zote tupate kuona. Kuna sehemu ama kuna mahali ambapo Mungu anataka sisi zote tuweze kuona ili tuweze kumtumikia. Ili tuweze kumtumikia. Kuna mahali Mungu anataka tuone. Haleluya.
Hallelujah.
Ili tupate kumtumikia. Sisi zote tupate kuona. Hiyo sehemu ni muhimu sana kuliko kumtumikia Mungu. Hiyo sehemu ambayo Mungu anataka tuone ni ya muhimu sana kuliko kumtumikia Mungu kwenyewe. Hiyo sehemu ni muhimu sana kuliko kumtumikia Mungu. So kuna mahali Mungu anataka sisi sote tupate kuona ili tupate kumtumikia. Tumeanza na kusema watu wengi wana shauku sana kumtumikia Mungu, lakini hawajui msingi. Haleluya.
Amen.
Hawajui ni msingi wa kumtumikia Mungu. Na kuna mahali Mungu anataka tupate kuona. Leo tutazungumzia hayo mambo machache. So tuanze hivi. Msukumo wa maombi lazima usaliwe na shauku ndani ya mtu. Msukumo wa maombi lazima usaliwe na shauku ndani ya mtu. Msukumo wa maombi. Msukumo wa maombi. Msukumo wa maombi. Msukumo wa maombi lazima usaliwe na shauku. Usaliwe na shauku ndani ya mtu. Kama mtumishi lazima una shauku ya kimungu ndani yako. Kama mtumishi lazima una shauku ya kimungu ndani yako.
Kama mtumishi lazima kuna mambo ya msingi by the way, utajifunza mambo mazuri leo. Alafu tutaomba kwa muda mfupi sana. Leo mtu atapokea muujiza. Haleluya.
Hallelujah.
Kama una ugonjwa ndani ya mwili wako utatoka leo, si ndio?
Amen.
Amen.
Utatoka leo. Kama kuna mambo ulikuwa unaombea, tutaona namna kuyaombea, si ndio?
Hallelujah.
Yes. Tutaona. So kama mtumishi lazima una shauku ya kimungu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
So na lazima shauku ya kwanza lazima iwe ni maombi. Hiyo shauku ya kimungu ndani yako lazima iwe lazima shauku ya kwanza lazima iwe ni maombi kwa mtumishi yeyote, kwa mtu yeyote aliyeamini. Msukumo, shauku ya kwanza lazima iwe ni maombi. Haleluya.
Amen.
Shauku ya kwanza lazima iwe ni nini?
Maombi.
Ni maombi. Kabla ya kumtumikia, kabla ya kutumika, shauku ya kwanza lazima iwe ni maombi. Kuna mtumishi mmoja, nataka tu nipe muda mfupi usilale. Kuna mtumishi mmoja na katika harakati ya kwanza huduma. So niliongea naye nikamwambia ni vizuri tenga muda kuwa kwenye maombi muda mrefu sana na siku nyingi omba, si ndio? Kuwa mtu wa kuomba tu. Alafu mhubiri mwingine akaniambia, mhubiri mwingine aliniambia mimi nianze tu huduma. Haleluya. So nikamwambia sinaona mimi na yeye tumekupa vitu viwili tofauti, si ndio? Haleluya. Mmoja anamwambia badala kusumbukana na maombi, wewe anza huduma ndio mwanze, mkiingia kwenye huduma ndio muo. So ni mtu anamwambia anza kanisa kwanza, alafu unanipata, alafu uwe kwa maombi.
Nilisikia Reverend Manyika alisema wakati alikuwa mwongozo wa kuanzisha kanisa, alifast,
Sema kwa sauti kubwa.
yani alifast more than a half of the year. Alisema almost three quarter, nikijaribu kukumbuka vizuri.
Yes.
Three quarter, yani out of hiyo 365 days, quarter hizo masiku alikuwa na fast akiombea before aingie kwa mkutano.
Yes. Yeah. Kabla ya kutumika, shauku ya kwanza lazima iwe ni maombi. Kabla ya kuingia katika utumishi, shauku ya kwanza lazima iwe ni nini? Ni maombi. Kwa nini unawekeza au una invest katika maombi? Hilo ni swali. Kwa nini unawekeza au una invest katika maombi? Mwamini anahitaji, utashangaa sana. Ni kwa nini una invest? Kwa nini unawekeza katika maombi? Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kwenye utumishi, kuna kupush mambo yatokee. Kwa sababu kwenye utumishi kuna kupush mambo yatokee. Haleluya. Kuna kupush mambo yatokee. Kwa mfano, unahitaji kwenda mahali ambapo utaenda kuhubiri, si ndio? Unahitaji kwenda mahali kwenda kuhubiri, na ukafika huko, ukahubiri mara ya kwanza, ukahubiri mara ya pili, ukahubiri mara ya tatu. Mfano wangu, dada, ni kwa nini unawekeza kwa maombi, si ndio? Ni kweli una invest katika maombi, kwa sababu katika utumishi kuna mambo utahitaji kupush ili apate kutokea. So mfano, kuna mahali unaenda kuhubiri. So ukaenda kuhubiri mara ya kwanza, ukaenda kuhubiri siku ya pili, ukaenda ukahubiri siku ya tatu. Unasikia kabisa kuhubiri hauna shida kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Unasikia uko free kuhubiri. Lakini Wakati mwingine huwezi kabisa ujisikii kwenda kuhubiri. Mara ya kwanza ulijisikia ukaenda ukahubiri mara ya kwanza, mara ya pili ukaenda, mara ya tatu, lakini wakati mwingine haujisikii kabisa complete kwenda kuhubiri. Unaona picha mbili. Mara ya kwanza umesikia kwenda, yaani unasikia tu kwenda, lakini imefika sasa hiyo hamu ya kwenda, hiyo shauku ya kwenda kuhubiri haimo. Haleluya. Imeondoka kabisa, hutaki tena kwenda kuhubiri. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Hutaki tena kwenda kuhubiri, hujisikii kabisa. Sasa swali, vipi hizo nyakati ambazo hujisikii kwenda kuhubiri? Hilo ndio swali. Vipi hizo nyakati? Vipi? Maana katika maisha yetu kuna wakati utataka kufanya na kuna wakati hautataka kufanya na unatakana kufanya. Haleluya. So vipi hizo nyakati ambazo hujisikii kufanya kitu wakati ambapo unatakana ukifanya? Haleluya. Utafanyaje? Utafanyaje? Siri ni kwamba kuna wakati mwingine utajisikia kuwa mchungaji. Yaani hili ni jambo kabisa liko kwetu sisi watu wanadamu, kwamba kuna wakati mwingine utajisikia kuwa mchungaji. Hiyo inafanyika na ni ubinadamu kabisa. Na kuna wakati ujisikii kabisa kuwa mchungaji. Haleluya. Yaani kuna wakati unajisikia kabisa kuwa mchungaji. Iko kwetu kama wanadamu. Na kuna wakati kabisa katika wanadamu huu wetu ujisikii kabisa kuwa kiongozi wa kanisa. Haleluya. Ujisikii. Vipi hizo nyakati? Si mimi ni mchungaji. Nafurahia kuwa mchungaji, si ndio? Kwa hiyo unafikiria kuna nakuanga tu nywe. Kuna wakati sijisikii kabisa kuwa mchungaji. Najisikia kuwa mtu wa shughuli zangu. Vipi hizo nyakati? Utaacha huduma? So hiyo kuna watu waliacha huduma wakarudi kushika machembe, kufanya kazi sawa. Haleluya. So vipi hizo nyakati ambazo hujisikii kuwa mchungaji? Haleluya. Maana ni hali ya kawaida ya kibinadamu, ni hali ambazo zinafanyika katika maisha yetu. Kama itafanyika kwa mtumishi yeyote, kama itafanyika kwa mtumishi yeyote, na ndio nimesema sisi hapa, najua sisi hapa wote ni watumishi. Kama itafanyika kwa mtumishi yeyote, jua kama hajajengwa kwa maombi, kama itafanyika kwa mtumishi yeyote, jua kama hajajengwa kwa maombi, anaweza kujikuta anafanya mambo mengine au anafanya vitu vya ajabu sana. Kama itafanyika kwa mtumishi yeyote, jua kama hajajengwa kwa maombi, anaweza kujikuta anafanya mambo mengine au anafanya vitu vya ajabu. Kama itafanyika kwa mtumishi yeyote, jua kama hajajengwa kwa maombi, atajikuta anafanya vitu vya ajabu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Joshua, wewe ni shahidi. Tangu ulikuja kwenye huduma tumepitia changamoto. Hata wakati mwingine tulikuwa tunalipa nyumba 8,000 ya church, lakini ilikuwa inabidi uingie kwenye mshahara tu, mtu unaingia kwenye mshahara wako unalipa. Haleluya. Wewe ni shahidi, si ndio? Vipi hizo nyakati? Vipi hizo nyakati? Hebu nikuulize, wewe ni msasi. Wasasi wenye mko hapa, sio na watoto. Vipi wakati watoto wamekukomea wote? Utafanyaje? Wewe utawakomea, uambie hata kweli mimi si msasi wenu, ondokeni mwende. Haleluya. Vipi hizo nyakati? So kama litafanyika kwa mtumishi yeyote jambo hili, kama hajajengwa katika maombi, atajikuta kabisa ametoka kwenye laini. Haleluya.
Atatoka kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila huduma au ministry, kila huduma au ministry katika Biblia imejengwa katika maombi. Kila huduma au ministry katika Biblia imejengwa katika maombi. Hii nataka iamshe kitu kwenye maisha yetu, iamshe kitu, ituondoe kwenye usingizi fulani, tuelekee kwa maombi. Haleluya.
Hallelujah.
So kila huduma au ministry katika Biblia imejengwa katika maombi. Musa alikuwa mtu wa kawaida ambaye kwanza Musa hakuwa na Roho Mtakatifu, lakini unajua aliomba siku nyingi sana. Siku nyingi. Watu wenye kwa Biblia walikuwa waombezi. Haleluya.
Amen.
Kwanza by the way, watu wa Agano la Kale walikuwa waombezi zaidi hata kuliko wakati wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa wakiomba sana. So kila huduma au ministry katika Biblia imejengwa katika maombi, au kila huduma katika Biblia imejengwa juu ya maombi, au kila huduma katika Biblia imejengwa juu ya maombi. Imejengwa juu ya maombi. Kumbukeni Yesu aliomba. Hata kuna wakati Yesu anamwambia Petro, sijui alimwambia nini, akamwambia nimekuombea. Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuombea. Yesu aliomba ndio ajenge ministry. Haleluya.
Hallelujah.
Aliomba. Aliomba vya kutosha. Kwa nini maombi? Ni swali. Kwa nini maombi? Ni kwa sababu, nauliza kwa nini maombi? Ni kwa sababu katika kufanya huduma kuna vitu utahitaji kupush ili viweze kutokea. Mtu anakuuliza kwa nini unaomba? Kwa nini maombi? Mwambie katika safari ya huduma kuna vitu utahitaji upush ili viweze kutokea, ili viweze kutokea, ili viweze kutokea. Andika hili, andika lingine. Andika kwamba vitu vya kiroho, vitu vya kiroho huwa havitokei kwa sababu una push kimwili. Vitu vya kiroho huwa havitokei kwa sababu una push kimwili. Leo utaona wamama mko hapa. Nataka wamama wenye wana watoto. Wamama wenye wako na watoto, nataka muangalie hapo. Oi, wamama wa watoto. Wakati ona chenye nafundisha, nataka kuleta picha. Maana mnajua kuna aina ya maombi. So leo kila tunajifunza kwenye somo hili ni aina ya maombi ya kupush mambo yatokee. Haleluya. Sasa nataka mama ndio wataelewa wakati uko kwenye labor ward. Daktari wanakuambia nini? Na hapo hawapembelesangi, maana utaua mtoto. Huwa wapembelezi hapo, utakula kofi. Si ni kweli stada? Najua wapembelezi wakwambia push, sukuma, utaua mtoto wewe, sukuma. So kuna push. Huwezi kaa hivi tu ati katachomoka kenyewe. Haleluya. Kuna kupush mpaka toke. Haleluya.
Amen.
So kwa nini maombi? Kwa sababu katika utumishi kuna vitu ambavyo kuna mambo ama kuna vitu tutahitaji kupush ili vipate kutokea. Na vitu vya kiroho havitokei kwa sababu ama huwa havitokei kwa sababu una push kimwili. Hiyo ndiyo siri. Hiyo ndiyo siri. Huwa havitokei kwa sababu una push kimwili. Hiyo ni siri. Ukipush kimwili havitatokea. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima uwe na shauku ya kuomba. Kwa hiyo lazima uwe na shauku ya kuomba, kupush mpaka vitu vitokee. Haha. Kwa hiyo lazima uwe na shauku ya kuomba, kupush mpaka vitu vitokee, mpaka vitu vitokee. Uwe na shauku ya kuomba, uwe na shauku ya kuomba. Umesikia maji wakisema kuna vitu havitatokea mpaka uombe zaidi ya muda mrefu. Haleluya. Wewe unafikiria ni mchezo?
Hallelujah.
Unaenda kufanya mchezo kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mchezo kwa maombi. Ukweli ni kwamba kuna aina ya maombi.
Ama kuna aina za maombi. Kuna aina za maombi ama kuna aina ya maombi. Mtu ambaye anafundisha kwamba hakuna aina ya maombi, huyo anakuwa ni muongo, anakuwa hajaelewa bado. Mtu ambaye anafundisha hakuna aina ya maombi, mtu ambaye anafundisha kwamba hakuna aina ya maombi ni muongo. Hiyo sio katika Biblia. Hiyo si katika Biblia. Kuna aina nyingi ya maombi. Kuna aina nyingi ya maombi. Kuna aina nyingi ya maombi. Nitataja tu machache. Maombi, kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya imani, kuna maombi ya imani, kuna maombi ya imani. Alafu kuna maombi ya kutaka vitu vitokee. Kuna maombi ya kutaka vitu vitokee. Kuna maombi ya kutaka vitu vitokee. Na ndiyo leo tunazungumzia. Haleluya.
Hallelujah.
Ona Matthew, Yesu kabla ujumbe Mariamu hajaletewa ujumbe, tayari kulikuwa na watu wanaomba. Haleluya.
Hallelujah.
Kulikuwa na watu wanapush. Lazima Mwokozi. Kuna ufunuo niliona. Haleluya. Kuna kitu niliona ndani yangu.
Hallelujah.
Kuna kitu Bwana alinionyesha. Nahitaji kuomba mpaka kitokee. Haleluya. Wewe unafikiria malaika ameenda kwa Mariamu, anampa ujumbe, Mariamu anaanza kuleta story nyingine.
Amen.
Haleluya. Mpaka Mariamu, malaika anamwambia kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, kubali haya mambo.
Amen.
Haleluya. Kumbe kuna watu walikuwa pack up wanaomba.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanaombea jambo hili mpaka Mariamu akakuja akapokea mimba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Si jambo rahisi. Haleluya.
Hallelujah.
Si jambo rahisi.
Amen.
Si hivi hivi. Haleluya. Haviji hivi hivi.
Hallelujah.
Haviji tu hivi hivi. Haviji tu hivi hivi. So, ile attitude au shauku ya kutaka jambo litokee. Unakuwa kama Yakobo. Unakuwa kama Yakobo. Yaani unakuwa na ile attitude. Unakuwa na shauku ya kutaka jambo litokee kama Yakobo alivyofanya. Unakuwa na shauku. Matthew, sijui kama umeshawahi kuwa na shauku unataka kitu kitokee. Haleluya.
Amen.
Unakuwa na ile shauku. Unakuwa na shauku kutokea ndani ya kutaka mambo fulani yafanyike. Haleluya.
Hallelujah.
Maanake lazima nitaomba, nitapush mpaka nione yametokea ndio niache maombi. Haleluya. Yaani naomba mpaka nione kimetokea. Kama hakijatokea siache kuomba. Ndio unaona kuna Simeoni, kuna yule mama sio alikuwa anaitwa Hana ama nani. Walikuwa kwenye hekalu. Huyo mama maandiko yanasema kwamba alikuwa na tumu humo ndani, hatoki, anakaa hekaluni akiomba. Unafikiri alikuwa anafanya PE? Wewe unafikiria alikuwa anakula raha hekaluni? Alikuwa na push mambo yatokee. Mpaka yalipotokea, Simeoni anasema sasa nimeona kile ambacho Bwana aliniahidi. Haleluya. So tumeambiwa hapa wakati mwanzo alianza alisema kwamba Bwana amesema kwenye maisha yako ndio unahitaji kungoja.
Hallelujah.
Unangojaje? Kwa kuomba. Haleluya.
Amen.
So unaomba, unapush mpaka mambo ambayo Bwana aliyasema juu ya maisha yangu nimeyaona. Nikiyaona nitatulia, kama sijayaona situlii. Haleluya.
Hallelujah.
Situlii. So tunakuwa na attitude, tunakuwa na shauku kama ya nani? Ya Yakobo. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome Genesis chapter 32 verse 24. Nataka uone mambo hapa. Kitabu cha Mwanzo 32:24. Tuone, tujifunze mambo kidogo hapa. Kitabu cha Genesis.
Mwanzo 32 24 inasema Yakobo akakaa peke yake.
Yes. Na 4. Kuna wakati utahitaji kukaa peke yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati unahitaji kujitenga. Wewe unafikiria Yesu alikuwa anajitenga, alikuwa anatoa wapi mambo? Alisoma kwenye vitabu vya Agano la Kale. Haleluya. Kuna wakati unahitaji kukaa peke yako.
Hallelujah.
Akasema, hebu soma.
Na mtu mmoja akashindana naye, Yakobo akakaa peke yake.
Anza vizuri. Akakaa peke yake.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Mweleka. Kuna neno mweleka mpaka alfajiri.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Yeah.
Akasema, niache niende.
Huyo nani anasema?
Huyo mtu
Huyo mtu anasema wacha niende. Elewa, ona Yakobo anapikana na shindana na mtu. Miereka wanaangushana nguu, sikuachi. Sikuachi. Wacha niende bwana. Kuna kitu Yakobo anataka. Endelea.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachi usipo nibariki. Sikuachi usipo nibariki. Yaani mpaka utakapo nibariki. Ndio nifanye nini?
Nikuache.
So hapa tunaangushana. Miaraka hapa kwa hapa. Unishindi. Anakusu anateuka mkuu, lakini baada anafanya nini? Amwaji, anapambana. Anasema mpaka ufanye nini? Unibariki. Hii ndio shauku nazungumzia. Haleluya.
Hallelujah.
Shauku. Shauku hii ndio ninaizungumzia leo. Hii ndio shauku ambayo naizungumzia nini leo? Shauku ya kukaa peke yako. Shauku ya kukaa peke yako. Haleluya. Shauku ya kukaa peke yako ukipush mambo. Hii ndiyo shauku ninayoongelea ya kukaa peke yako ukisukuma mambo, unapush mambo yapate kutokea. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo mengine unahitaji watu wasikie. Unahitaji kukaa peke yako, uyapush mpaka uone yametokea.
Yes, sir.
Haleluya.
Hallelujah.
So vitu unapush mpaka vitu vitokee. Vitu huwa vinaanzia kwenye maombi. Vitu kutokea huwa vinaanzia kwenye maombi. Ili vitu vitokee huwa vinaanzia kwenye maombi. Huwa vinaanzia kwenye maombi. Huwa vinaanzia kwenye maombi. Alafu vinatokea kwenye mchakato unaoitwa huduma. Narudia. Vitu ili vitu vitokee huwa vinaanzia kwenye maombi, alafu vinatokea kwenye mchakato unaoitwa huduma. Vinatokea kwenye mchakato unaoitwa huduma. Haleluya.
Hallelujah.
Unaona, ukifanya study ya maombi vizuri, ukimsoma Yesu, Yesu hakuwa tu anaenda kufanya miujiza, alikuwa anaomba kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Anaomba kwanza, alafu anaenda anafanya muujiza, baada ya muujiza tena anarudi anaomba. Haleluya. Si kama leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Leo tumechanganya mambo mengi sana. Tukifuata nyayo za Kristo, unapoenda kanisani, unapoenda mikutanoni, wewe ni mtu wa maombi.
Hallelujah.
Naomba, hebu sikia. Yesu hakuwa anafanya vitu vipofu vipofu. Naenda kwenye mkutano, naomba masaa kadhaa. Ninapoomba kuna vitu ninaona. Naona watu viwete wanatembea. Naona kuna mtu ana kansa, yuko kwenye mkutano ambao ninaenda. Naona anapona. Haleluya. So wakati ninaenda kwenye mkutano, siendi kama mtu ambaye yuko gizani.
Hallelujah.
Ninaenda kama mtu ambaye tayari nimeona kile kinaendelea, si ndio? So ninapoenda ninasema kuna mtu amekaa kona ile. Watu ni wengi. Nasema kuna mtu amekaa kona ile ako na kansa. Kwa sababu ninasema si kwa sababu ndio nimeonea hapo, niliona before. Haleluya.
Hallelujah.
Niliona kabla, nilikuwa naomba nikaona. Nikaona kuna mtu atakuwa amekaa mahali fulani. Kuna mtu atakuja mguu wake wa kushoto una shida. Nasema kuna mtu wako hapa, mguu wa kushoto una shida. Ni kwa sababu nimeomba tayari. Haleluya. Si kitu naanzia kwenye maombi, naomba mpaka naona vitu vinafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa unaomba. Hili si swala tu la kwenda, si ndio? Unaomba. Maana utaona kwenye fundisho letu, maana mtu atauliza, sasa pastor, mtu amekuja tu ghafla akakustua.
Mwamini anahitaji awe na ratiba ya maombi. Haleluya.
Amen.
Maisha yako yanafaa yawe ni maisha ya maombi. Maanake hakuna kitu kinakupata off guard. Kikija tu wakati wote mimi nimejaa, si ndio? Nimewekeza zaidi kwa maombi. So ukija hata kabla hujakuja, kwani wakati Petro anaomba kasimia kaona maono. Kwani unafikiria Petro hakujua kuna mtu anatumwa?
Ndio.
Alijua kwa sababu alikuwa kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaomba, shauku ndani yake inawaka kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya mambo fulani anataka ayaone. Haleluya.
Amen.
Ayaone, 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 ayaone. So vitu vinaanzia kwa maombi, alafu vinaingia kwenye mchakato unaoitwa nini? Huduma. Vitu huwa vinasaliwa kwenye maombi. Vitu huwa vinasaliwa kwenye maombi. Vitu huwa vinasaliwa kwenye maombi. Unavipush katika eneo la maombi. Unavipush kwenye eneo la maombi, ndio unapush mambo kutokea. Alafu matokeo ya nje vinatokea kwenye mchakato unaoitwa huduma. So nitaanza kwenye maombi kupush vitu vipate kutokea, alafu vitatokea kwenye mchakato unaoitwa huduma. Haleluya.
Hallelujah.
Unaoitwa huduma, utumishi. Unaitwa utumishi. Haleluya.
Amen.
Utumishi. Kwa mstari wa 24, hii hali inatakiwa kuwa kwa kila muhuduma. Huu mstari wa 24 ambao tumeusoma, kila ambacho Yakobo amekifanya hapa kinahitaji kiwe kwa kila muhuduma wa Injili, kiwe kwa kila muamini. Haleluya.
Amen.
Ehe. Mweleka ni kama ile, yani mweleka ambao tumeusoma hapa ni kama ule wa WW, ule wa reso. Haleluya. Unaonanga ile mweleka wa reso, mtu anainuliwa, unaona kitu kifupi kinainua ni kitu kinabeba juu, kinabeba juu.
Yes,
Haleluya.
Hallelujah.
Kinatupa chini. So mweleka ni kama ule wa reso. Haleluya. Hivyo ndio unafanya ukiwa katika eneo la maombi. Hivyo ndio unafanya ukiwa katika eneo la maombi. Wakati unakuwa kwenye eneo la maombi, hivyo ndio unafanya. Ni kama mtu ambaye yuko kwenye reso. Tumeambiwa, wewe unafikiria kuomba 1 hour, kuomba 2 hours, unafikiria utakuwa unacheka, utakuwa unafanya mchezo. Wakati uko kwenye eneo la maombi ni kama kuna vitu unaangusha, kuna ngome zingine zinaanguka kwenye mawazo yako ambayo imekulimit, si ndio? Kuna ngome zinakaa kwenye mawazo, yaani kuna mawazo ambayo ni ngome imejikita ndani yako, fikra ambazo hazitokana na neno la Mungu zinajaribu kujiinua juu ya elimu ya Mungu. Wakati naomba ninazivunja, si ndio? Ona, kuna fikra ambazo zimekulimit, unaona haiwezekani. Wakati ninaomba ni kama mieleka, kuna vitu vinaanguka ndani yangu, tunaangushana humu ndani mpaka nione kila ambacho kiko sahihi. Haleluya. Nikitoka kwenye maombi nikuwe na mtizamo ambao uko sawa, huo mtazamo uliokilia. Haleluya. Niliingia kwenye maombi wakati naona huyu ndugu anakufa, ninaomba, nashindana na vitu. Hii hali ya kuona mauti, no, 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 huyu ataishi, ataishi. Naomba mpaka niona anatoka kwenye kitanda kile. Haleluya. Wewe unafikia naombea, na unaomba kansa, unaombea kansa, unaombea kansa ile imefika stage ya mwisho ile.
Hallelujah.
Naomba, unaomba, unaomba mpaka unaona inakauka. Haleluya.
Hallelujah.
Unaona inakauka. Haleluya. Well, glory to God.
Amen.
Haleluya.
Glory, hallelujah.
So Yakobo alikuwa na hiyo attitude, alikuwa na ile shauku ya kupush mambo yatokee katika maombi. Haleluya.
Amen.
Yes. Yani naweza kuonekana sina nguvu. Elewa, Yakobo alitekuliwa, si ndio? Unajua kutekuliwa, anakuswa mpaka mguu inateguka. Wewe unafikiri utakuwa na nguvu tena? Utakosa nguvu, si ndio? Lakini licha kuwa mguu imeteguka, anafanyaje? Kuachili. Sasa sikia. Unaweza kuonekana hauna nguvu. Unaweza kuonekana hauna nguvu. Ukapigwa ngumi moja, ukaanguka chini. Lakini nikiamka pale, nikisinduka, ninakuwekelea moja tu mpaka chini. Haleluya. Yaani unaonekana una nguvu.
Naweza kuonekana sina nguvu, ukaninyanyua, ukaniweka mweleka chini, lakini nikiamka pale na kunyanyua moja chini flat. Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo maombi yalivyo. Wakati mwingine unaomba, unasikia kama vitu haviendi, unasikia kama hutaki kuomba, lakini ninaomba, ninaomba, ninaamuka, ninaamuka pale, nasimama tena na visukuma mpaka vitatokea. Haleluya. Mpaka vitatokea. Mpaka vitatokea. Haleluya. So Yakobo katika eneo la maombi alikuwa akipush mambo kama mtu anayeshindana mweleka. Narudia, katika Yakobo katika eneo la maombi, Yakobo katika eneo la maombi alikuwa akipush mambo kama mtu anayeshindana mweleka. Kama mtu anayeshindana mweleka. Alikuwa akipush mambo. Haikuwa rahisi vile ambavyo unaweza ukachukulia. Katika eneo la maombi alikuwa akishindana. Alikuwa Yakobo katika eneo la maombi alikuwa akipush mambo kama mtu anayeshindana mweleka. Alikuwa na shauku ya kusukuma mambo yatokee. Alikuwa na shauku ya kusukuma mambo yatokee. Utaona mta mchache nitasema ni kwa nini alisema nataka abarikiwe, si ndio? Sikuachi mpaka unibariki. So alikuwa na shauku ya kusukuma mambo, ya kutaka kuona mambo yakitokea. Haleluya.
Hallelujah.
So kwenye eneo la mweleka anazungumza maneno mpaka adui. Yaani katika eneo la mweleka unazungumza maneno mpaka adui anakasirika. Kwenye eneo la mweleka, yaani unazungumza mambo kwenye maombi. Unazungumza mambo kwenye maombi. Adui akikaa mahali anasikia kweli kama umemuudhi, anakasirika. Ndivyo kwenye eneo la maombi. Yaani kwenye eneo la mweleka unazungumza mambo mpaka adui anakasirika. Si jambo hivi hivi, unazungumza mambo, unazungumza maneno. Haleluya. Unakiri mambo, unazungumza, unataka yaweze kutokea. Soma mstari wa 25 na 26. 25 mpaka 23, 26.
Inasema, naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Hebu nifike pale. 25.
inasema
Naye alipoona ya kuwa mshindi,
alimguza panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
So yani Yakobo alikuwa anapambana ili apewe madhihirisho, apewe manifestation. Yakobo alikuwa anapambana ili apate manifestation, apate madhihirisho. Yakobo alikuwa anapambana. Huku pambana kwote alikuwa anataka aone madhihirisho, aone manifestation. Ukirudi nyuma, Yakobo alikuwa amebarikiwa na baba yake Isaka. Haleluya.
Hallelujah.
Ukirudi kule nyuma, Yakobo alikuwa amebarikiwa na baba yake Isaka. Baraka za kimungu zilikuwa zimetamkwa katika maisha yake. Nashukuru Matthew alizungumza kitu hapa kuhusu baraka. Amezungumza kitu kwamba tunazungumza maneno ya kufanikiwa, si ndio?
Yeah.
Tunazungumza maneno ya uwezesho, maneno ya kufanikiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Yakobo alikuwa ametamkiwa mambo na baba yake. Elewa, baba yake alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. So mtumishi wa Mungu Isaka akatamkia mwanawe maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maneno ya uwezesho, maneno ya kufanikiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Maneno mazuri. Yakobo alisikia baba ameninenea mambo mazuri. Baba ametamka mambo kwa maisha yangu. Mambo haya yatatokeaje?